Na unga umenata kibao wa kwenye pipe pale pale, unaomba nikakimbilia kwenye kimeza nikakuta lighter, nikachukua foil nyingine nikatengeneza pipe nyingine ile nikaikunjua karatasi nikaanza kuichoma ile, nikapata moshi vizuri nikavuta da ule nilivyovuta ile pipe ile nilovutia zamani ikaisha ile, nikaifungua na hii pipe nyingine nilonyonyea hii nayo pia ile nikatengeneza pipe hii nikaifungua sahani nikachoma nayo pia nikamaliza. Sasa hapo kidogo najisikia binadamu Babu Sefu hiyo.
Jungu kuu halikosi ukoko.
Jumatatu hiyo da. Sema da bwana. Katika kukaa kwangu kote hiyo ndo siku nilijaribu niseme niache unga.
Unga.
Miaka yote hiyo ilikuwa sijawahi kujaribu, maanake unga nilikuwa nauona mtamu. Lakini sasa kila siku nataka niuache, nikasema ngoja unga niuache. Ndo nilipoujua unga zahama yake. Nilikuwa sasa nyong'onyo zimeondoka huko. Nikijicheki mfukoni na shilingi 500. Nikasema hii haiwezekani. Mambo mwenye Babu Sefu nilitoka nikaenda mpaka barabarani. Nikapanda aisi nikaenda zangu Jugu Letu. NY9 nikaenda nikachukua unga wa shilingi 300. Huko huko kwanza nilivuta. Naingia mle kwa kina Gagu NY9 yule Gagu ananiuliza, Manikadiole wewe mgonjwa? Nikamwambia mimi sio mgonjwa bwana. Mbona rafiki yangu sehemu zimebonyea za uso nini? Nikamwambia nilikuwa tumbo linaniuma na harisha ile mbaya sana. Kwani vipi mpaka waharisha? Nikamwambia mimi nataka kuacha unga. Nikamwambia Manikadiole wewe, mbona unataka kujiua? Dozi uliokuwa nayo unataka kuacha unga wewe? Wewe utaweza kuacha unga kwa kila siku unavuta karibia gramu 2? Utajiua mwenyewe.
Anakwambia
Sikuamini Babu Sefu. Anaambia nakwambia ni utajiua, punguza dozi taratibu ndo uje kuacha unga. Basi nikampa shilingi 300. Akanigia kete nini, sikukaa huyo, nikarudi zangu Rylands home. Basi ile siku sikumpigia Mr. Lee simu wala nini, jioni akarudi. Kurudi akaja kunigongea ndani, kaka Abdul, na nikaamka. How you feel? Naambia I'm fine Mr. Lee. You are fine now? Nikamwambia yeah. Akaniangalia, anambia Abdul, 2 days now. You be like you was seeking like just 2 weeks. Ananiambia hizi ni siku mbili tu, lakini umekaa kama vile ambaye ulikuwa unaumwa wiki mbili.
mbili, nini tatizo?
What the kind of sickness you have, Abdul? Nikamwambia I don't know man. Doctor, he didn't tell you what the sickness I have. Namuuliza Mr. Lee sasa kwamba daktari haja kuambia ugonjwa aliokuwa nao. Akaniambia doctor he didn't say nothing. Nikamwambia okay. Akakaa akaniangalia Mr. Lee asea huyo akaondoka, nikafunga mlango. Nikasema da, unga huu siwezi tena kujaribu kuacha unga kwa dozi kama hii nilokuwa na dozi nilokuwa nayo kubwa.
Dozi kubwa ni. Mm.
Sababu Sefu nikachukua vikete vyangu, nilikuwa na vikete kama vitano hivi nimenunua kota, wenyewe wanaita kota.
Mm.
Nikachukua kota moja nikaitengeneza cocktail zangu mbili, nikavuta, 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 nikajikuta niko fresh. Nikalala mle mle ndani. Sijakula hiyo Babu Sefu tokea hizo siku mbili sijakula Babu Sefu. Wewe ninavyoharisha hata chakula
Naogopa
nakiogopa chakula, naona hichi nitakitia sasa hivi, sasa hivi kitatoka.
kiatoka.
Basi Mr. Lee kaingia kwake, mimi nikaa nimetulia geto kwangu. Jumanne asubuhi Mr. Lee ananipigia, Abdul, you can go work today. Nikamwambia let's go Mr. Lee. Where are you going Mr. Lee today? Let's go Elsies River man. Nikamwambia okay. Huyo nikajikokota nikaingia ndani ya gari. Hao tukaenda zetu Elsies River. Njiani sasa Mr. Lee anauliza, Abdul, did you phone for that woman? Nikamwambia no, I didn't phone. Anambia until today he's already phoned to me 2 times.
Mm.
Yaani mpaka ile siku ile ninakwenda na Mr. Lee SS River, Warda kishapiga simu mara mbili.
Mm. Mara mbili.
Akaambia, okay, when we are in the shop you're going to phone to her. Nikamwambia, Mr. Lee, leave him. If she's going to phone, I'm going to talk to him, but I'm not phoning to her. Akaniambia, okay Abdul. Basi tukaingia zetu dukani. Babu Sefu nilikuwa najikokota kufanya zile kazi za kama kujichangamsha.
Za mlendani.
Sasa namshukuru Mungu, yani siku ile nikajikokota kokota nikapata pata vinguvu, nikatoka nikaenda take away nikanunua guest bill, nikaja nikala samaki na chips, nikaja nikala mle ndani, nikawa nimetulia kimya. Yule mwanamke sijui kama alijua au hakujua, mara akapiga simu kwa Mr. Lee. Mr. Lee akaniambia, Abdul, is your phone. Nikaenda nikachukua ile simu kana namsikiliza Warda. I'm fine Abdul, how are you? I'm fine. Why you didn't phone to me? Nikamwambia Warda, I'm sick man. Even today I'm in work but I'm sick.
Mm.
What is sickness you have? Nikamwambia I got a problem of my stomach man. Akaniambia okay Abdul. But Abdul, what I'm going to tell you, this week is coming.
Mm.
If you're going to be right man, you must come in Mitchell's Plain. Nikamwambia okay Warda. You got anything you want, Abdul? Nikamwambia I don't want nothing man. I'm fine Warda. As long as we already talked, me and you, I think I'm fine man. Anambia okay Abdul.
Mm.
Wakakata simu, nikamrudishia Mr. Lee simu yake. Sasa Mr. Lee ananiuliza, Abdul, who is that woman? Nikamwambia just she's my friend man, Mr. Lee. Anambia no Abdul, he's not your friend man. There is something happened between you and her. Nikamwambia nothing Mr. Lee, it's just my friend. His husband, he was my friend and he's passing away. What kind his husband died? Nikamwambia they shoot him. They shoot him? Yeah. Abdul. In here Elsies River also you got a woman. His husband, he was in shooting and you are is her friend with you. And Mitchell's Plain also this one, his husband, he was shooting and you also is her friend with you. Nikamwambia, so Mr. Lee, what is the problem with it? And all two their husband is getting shooting.
Mm.
There is something Abdul is going on. Anaambia marafiki zako wanawake huwa hapa Elsies River, mumeo alipigwa risasi na amekufa. Na huyu wa Mitchells Plain pia rafiki yako mumeo alipigwa risasi amekufa. Sasa mbona wewe wote marafiki zako hao wanawake wote waume zao wamepigwa risasi wamekufa, alafu wewe ni marafiki zako? Nikamwambia Mr. Lee, I don't know. Also we were even this one in Elsies River, you know her. Anaambia ya mimi namjua huyo Elsies River, lakini huyo Mitchells Plain simjui. Nikamwambia you're going to see her any day. And you remember the day he was coming in the shop there? Anaambia yes, I remember Abdul. Nikamwambia just that woman. Basi Mr. Lee pale alibaki kimya.
Mm.
Nikamwambia Mr. Lee, I'm going to the store there. Anaambia okay, you can go Abdul. You make my head tired man. Anaambia namfanya kichwa chake kichoke.
Kichoke yani.
Nikamwambia Mr. Lee, even me I'm tired. All the body I'm tired. Anaambia okay Abdul. Mimi nikarudi zangu store Babu Seif.
Mm.
Nimekaa ile store tangu nilipokuja pale Babu Seif sijavuta huu, na nikasema mimi huu sivuti, huu nitakuwa navuta jioni tu kuanzia sasa hivi.
Oh. Mm.
Hii nilivyoona huu mziki uliokuwa dozi yangu kubwa hivi nilivyouona, mimi nitaanza kuvuta jioni tu.
Mm. Jioni tu.
Basi Babu Seif nilijikaza kule Elsies River mpaka imefika jioni. Tukarudi zetu nyumbani. Kufika nyumbani tu kitu cha kwanza nikavuta Babu Seif kokteli moja. Nikawa najisikia niko vizuri. Nikasema alhamdulillah. Lakini nikasema bwana, hebu ngoja nitoke nikampigie simu Buji. Basi nikatoka pale, nikaenda zangu kwenye call box nikampigia simu Buji.
Wabuji vipi? Ah, poa bwana. Manikadiole vipi? Poa. Eh bwana, wewe wala ulizii mpango bwana wa hela wala nini rafiki yangu si.
Sauti kidogo.
Ananiambia kwa nini bwana wewe ulizii? Tokea siku ile yani toke na ile gari huja tupigia simu tena Manikadiole. Nikamwambia mimi sina wasiwasi, nyewe ndugu zangu tu. Au mnaona vipi Buju? Ah, si unatia wasiwasi bwana, kwa sababu wewe una cha kwako tunacho sisi, lakini wewe wala utuulizi, sio ndugu yangu. Lini tutaonana? Nikamwambia siku yote tu mtakaopanga nyinyi tuonane. Eh bwana, leo hii Jumanne tusubiri Golden Plate tunakuja sisi. Nikamwambia poa, mimi nitakusubirini. Huyo nikarudi zangu ndani home. Baadaye kabla ya saa 12 mimi nikatoka pale Babsefu. Tata nikazunguka nikaenda zangu Golden Plate kule. Pale pale kwenye ile dude nilopigwa kisu cha mguu pale.
Mm.
Nikaenda nikawa nimekaa pale pale juu.
Mm.
Naangalia barabarani, gari zinazotoka Cape Town zinazokwenda, mimi nimekaa juu ya ile chuma chuma pale.
Mm.
Mara naangalia vizuri naona wajomba hao wamekuja wawili, Azizi na Buji. Wakaingiza gari yao kwenye parking, mimi nikateremka pale kwenye chuma lile la umeme, nikaenda pale kwenye gari BMW Dolphin, nikakaa nyuma kule, tukawa tunapiga story na ndugu zangu. Bwana vipi hapo? Manikadiole bwana, mbona huonekani hata utupigii simu? Nikamwambia mimi ndugu zangu niko fresh tu, sijui nyinyi.
Mm.
Naambia Manikadiole, si tuko fresh bwana. Mambo mengine anasema yakamwambia poa tu. Bwana, ujue leo sitakuja kuambia nyingine, au sio bwana?
Mm.
Lakini leo hii tumekufuata hapa. Na leo hii hapa tuna mchongo mwingine inabidi tuondoke sisi na wewe hapa.
Anakwambia.
Ananiambia Buju. Nikamwambia da, mchongo gani huo unaoniambia? Ananiambia bwana, si hatukwambii mengi si. Kule kule Belleville kule
Mm.
kuna mjinga mmoja anatuzengu.
Anazingua.
Tushampa mazagazaga yote na tumeshambadilishia kila kitu gari, lakini anazengu.
Anazingua.
Anaitwa nani? Wakanitajia jina Mbongo. Nikamwambia sasa ndugu zangu mnataka twende kule ili iweje? Ambia Manikadiole, yani ujue sisi tunamuonea aibu yule ndugu yetu si.
Mm.
Ushaona bwana, sisi tunamuonea aibu, alafu sisi tunafanya naye mambo mengi sio.
Mm. Aibu.
Lakini sisi tunachokuambia, anaongea hapo, anaongea Buji sasa. Tunachokuambia sisi, si nataka twende pale ukaeke biti tu, wewe kama we ni mali zako.
Mali zako. Mm.
Nikamwambia Buji, yani mnafikiria hicho? Kanambia yeye nafikiria hicho. Naambia sije katokea kama yale mambo ya Bunju, mnakumbuka Bunju siku ilivyokuwa siku ile Salt River?
Mm.
Akaambia tunakumbuka na ule mtoto Hussein, mnakumbuka?
Mm.
Mmeenda kudai vitu fulani vya DVD, katokea matatizo mpaka mtu akapigwa kishoka.
Mm.
Manikadiole hiyo haiwezi kutokea bwana, haiwezi kutokea hiyo. Nikamwambia kweli mna uhakika haiwezi kutokea? Haiwezi kutokea bwana. Nikamwambia sasa mningojeni hapa. Babu Sefu wewe tumeshatoka kazini ujue.
Mm.
Saa mbili mbili hiyo usiku. Basi mimi nirudi zangu mpaka home. Nikagonga nikafunguliwa na mfanyakazi. Mungu kajali alikuwa wala hajaondoka. Basi nikaingia ndani Babu Sefu, nikaenda kwenye de langu, nikatoa mkwaju wangu si.
Mm.
Nikaukunjua vizuri na nilikuwa sijavua ile bulletproof vest. Nikachukua na begi maki langu nikavaa vizuri, nikachukua na ndula moja langu la kutokila kuendea bandarini, nilichukua vyoo vya bandarini huko, nilienda nikatia hadi buti, safety boot ile, nikawachomokea tena, nikaambia twendeni ndugu zangu.
Mm. Mm.
Basi tumeanza kuiacha ile Woodstock. Buju akasemaje, bwana, kwa nini tusimpitie na Bunju? Kwani Manikadiole Bunju namjua alipo? Nikamwambia mimi namjua Bunju alipo. Nikamwambia tumchukue na Bunju. Nikamwambia twendeni kwa Bunju. Basi tukapita ile tukaja mining bag, tukaingia ndani, tukaenda mpaka kwa Bunju na kufanya mchongo yake.
Mm.
Nikagonga gaga. VJ, Ekas Bongo man. Bongo man. Maana VJ kwa Kiafrikansa wewe nani?
Kaambia eka Bongo Man, mimi ni Bongo Man, nasikia kata kata imefunguliwa.